هو أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، ما الطير ناح وغرد، وهو النبي الماحي قلبي محمد الوجه كالمصباح قلبي محمد ما حب الظلام ونادى، نادى لكل فلاح، نادى لكل فلاح. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد. وهو النبي الحاشر قلبي محمد ونحن فيه نفاخر قلبي محمد من لم يصلي عليه فهو البخيل الخاسر، فهو البخيل الخاسر. وهو النبي العاقب قلبي محمد قمر أضاء كواكب قلبي محمد مسك الختام حبيبي أعلى الأنام مراتب، أعلى الأنام مراتب. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل على.
Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za kila siku baada ya iftari, na leo darsa yetu itakuwa ni almasjidu ahamiyatuhu wa dauruhu fil Islam. Mazungumzo yetu leo yatakuwa ni msikiti na umuhimu wake na mzunguko wake katika Uislamu. Tulio wengi tunaiona misikiti, tunaona nyumba za ibada zinazoitwa misikiti. Haya majumba ya ibada ambayo yanaitwa misikiti yana umuhimu gani katika Uislamu? Yana mzunguko gani katika maisha ya Waislamu hapa duniani? Wewe utaona ya kwamba ni nyumba tu kama nyumba zingine, utaona ni watu tu wanaingia na kufanya ibada zao na kutoka na kurudi majumbani, ukazani ya kwamba ni sawa tu na majumba mengine. Lakini je, msikiti unaoingia wewe Muislamu ukafanya ibada zako, unafahamu umuhimu wake? Unafahamu mzunguko wake katika dini ya Uislamu? Lazima ujue sehemu unapoingia kuna fadhila gani. Usiutizame msikiti kama nyumba. Ni nyumba kweli, lakini si sawa na nyumba zingine ambazo tunazifahamu sisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni kwa ajili ya Mungu tu. Yaani huwezi ukaingia msikitini kufanya biashara, huwezi ukaingia msikitini kumsengenya mtu, huwezi ukaingia msikitini kufanya lolote ambalo halina mahusiano na Mungu. Ndio maana yake. Kwa hivyo wa anna almasajida lillahi, hakika nyumba zinazoitwa misikiti ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, wala usije ukaingia ukafanya mambo yako mengine ambayo hayastahili kufanywa ndani ya misikiti.
Na ndio maana utawaona wale wote ambao wanafanya dharau na majumba haya, wanaingia wakaiba ndani yake, wanaingia wakachukua vitu ndani ya misikiti, wanapata laana mbaya na hatimaye wanaingia katika maisha mabaya sana hapa duniani kwa sababu ya dharau zao za kudharau majumba haya ya ibada. Kwa hivyo msikiti una umuhimu mkubwa sana katika Uislamu, na sio Uislamu, katika jamii yoyote. Al-Imamu Al-Khamenei, kiongozi wa kidini wa nchi ya Iran, hafidhahullah, anasema ahayu thawrata min khilali almasajid, nyinyi Waislamu fanyeni mageuzi, fanyeni mapinduzi ya maisha yenu na maisha ya akhira kupitia misikiti. Yaani kama katika mtaa wako kuna msikiti, halafu wewe haujapata maendeleo yoyote kutokana na msikiti, basi wewe utakuwa bado hujapata maendeleo, hata akhira huwezi kupata maendeleo. Sasa Khamenei anasema tuhuishe mapinduzi kupitia misikiti. Hii misikiti ambayo tunayo isiwe kazi yake ni kuswali tu na kuondoka kwenda kulala majumbani, bali iwe zaidi ya kuswali. Msikiti iwe ni sehemu ya kupanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo ya Waislamu na ya jamii ambayo imewazunguka Waislamu na misikiti hiyo. Kwa hivyo wewe Muislamu ambaye unajua umuhimu wa majumba haya ya ibada, misikiti, nenda kaswali. Ukishamaliza kuswali, panga maisha yako ndani ya msikiti wako, kaa na viongozi wako. Lakini cha ajabu ni kwamba tulo wengi sisi katika Waislamu misikiti tunaitumia tofauti na inavyotakiwa, kwamba sisi kazi yetu ukishasikia adhana imeadhiniwa basi unaenda unaswali, ukishamaliza kuswali unarudi nyumbani unalala, maisha yanaendelea. Kumbe ndugu zangu, tungeitumia misikiti hii vizuri, tungepata maendeleo hapa duniani na kesho akhera. Sasa Khamenei anasema ahyu thawrata min khilali almasajid. Kwa nini Khamenei anasema maneno haya? Anasema allati tu'tabaru husunu alislam almania, misikiti ndiyo sehemu ambazo zinatarajiwa na zinategemewa kuwa ni ngome ya Waislamu. Yaani misikiti hii ndiyo ngome za Waislamu, ndiyo kitu ambacho lau kama kisingekuwepo katika maisha ya Waislamu, basi Waislamu wasingepata maendeleo. Misikiti hii tulionayo. Kwa hivyo usidharau nyumba ya ibada inayoitwa msikiti. Wewe Muislamu wala asiyekuwa Muislamu, usidharau nyumba ya ibada inaitwa masjidi. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad, hakika msikiti ni kwa ajili ya Mungu na hatakiwi aombwe na aabudiwe yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pamoja na ibada zetu tujitahidi sana kuhakikisha ya kwamba tunapanga mikakati yetu ya maisha yetu, tunawaendeleza vijana wetu, tunawatizama mayatima ndani ya misikiti yetu, tunawatizama wajane ndani ya misikiti yetu, ili nao waishi maisha mazuri kupitia mawazo ya kuwepo misikiti katika mitaa yetu. Ndio maana sisi Waislamu yatakiwa kila mtaa tuwe japo na msikiti mdogo, kwa sababu tunajua maendeleo na mafanikio yanayopatikana kwa kuwepo msikiti. Kwa hivyo tujitahidi sana Waislamu kuhudhuria katika majumba haya, kwa sababu ni sehemu ya maendeleo yetu sisi.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini msikiti pia ni makanu tahira, ndiyo sehemu iliyo tahara. Ndio maana tukasema msikiti haingii mtu ambaye yuko hovyo hovyo, lazima awe na tahara ya kisheria ndo aweze kuingia msikitini. Yule ambaye hana tahara ya kisheria haruhusiwi kuingia msikitini, kwa sababu ni nyumba iliyo tahara. Hivi leo mfano mzuri, wewe umejenga nyumba yako, umeitengeneza vizuri ndani, mtu akaingia hali ya kuwa miguu yake michafu, akaingia hali ya kuwa na viatu vichafu ndani ya nyumba yako ambayo umeitengeneza wewe kwa thamani kubwa, wewe mwenye nyumba utafurahi? Huwezi kufurahi. Sasa misikiti pia, kwa sababu ni sehemu iliyo tohara, kwa sababu ni sehemu ambayo inaheshimika, inatakiwa uwe tohara ndio uingie. Kuna najisi zingine ambazo zinaonekana, madi zinaonekana. Hizo najisi ambazo zinaonekana pia ni lazima uzitoe, uzitwaharishe ndio uingie ndani ya msikiti. Ndugu zangu watukufu wa Islam, msikiti ni sehemu takatifu sana, lazima tuendelee kuziheshimu, na hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan tujitahidi sana kuheshimu majumba haya kwa sababu ni majumba matakatifu. Watukufu wa Islam, tukirudi nyuma katika historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, jambo la kwanza alilolifanya kabla ya kupanga maendeleo ya aina yoyote, ndio maana tunasema msikiti ni ofisi kubwa ya kupanga maendeleo ya watu. Mtume alipohama kutoka Maka akaingia mji wa Madina, jambo la kwanza aliloliasisi ndani ya mji wa Madina ni kujenga msikiti. Halafu kisha akawatafuta waumini. Alivyowapata waumini wakapanga mikakati yao na mambo yao ndani ya ule msikiti aliojenga Mtume. Kwa hivyo ni lazima tutambue historia inatuonyesha ya kwamba msikiti awalan wa akhira, msikiti ndio jambo la kwanza katika maisha ya Muislamu hasa, na msikiti ndio kitu cha mwisho katika maisha ya Muislamu baada ya kuishi hapa duniani. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuhakikisha ya kwamba majumba haya tunayaendea na tunayafanyia utaratibu ambao unafahamika ili tuweze kupata maisha mazuri hapa ulimwenguni.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi anasema, alaikum biityani almasajid, nyinyi Waislam ni juu yenu kuyaendea majumba haya yanayoitwa misikiti. Alaikum biityani almasajid, jilazimisheni kuyaendea au kuiendea misikiti. Yani jilazimishe wewe Muislamu kuingia kuswali msikitini. Usirizike tu kukaa nyumbani ukisikia adhana kwenye spika wala huna habari kwenda kuswali msikitini. Jilazimishe, nenda kaswali msikitini. Kwa nini Imam Jaafar Sadiq alayhi salam anawalazimisha Waislamu wajilazimishe kuingia msikitini? Anasema fa innaha buyutullahi fil ardi, haya ndiyo majumba ya Mungu hapa ardhini. Ukitaka kuitafuta nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa duniani ni misikiti. Kwa hivyo kama sehemu haina msikiti, basi hakuna nyumba ya Mungu mahala hapo. Kama sehemu haina sehemu ya kuswalia ambayo ni msikiti, basi hakuna alama ya Mungu hapo. Imamu anasema fa innaha buyutullahi fil ardi, hakika misikiti ndiyo majumba ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Sasa imamu anasema waman ataha mutahiran, atakayeyaendea majumba hayo akiwa safi, akiwa tahara, taharahu Allahu min dhunubihi, Mwenyezi Mungu atamsafisha na yeye mtu huyo kuepukana na madhambi. Wewe ukijilazimisha kuingia msikitini, kufanya ibada misikitini, ukiwa twahara, ukiwa safi, basi Mwenyezi Mungu anaahidi na yeye atakutoharisha, na yeye atakujalia utakuwa safi kutokana na madhambi ambayo tunayafanya hapa duniani. Wakataba min zuwarihi, na Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu za watu wanayoyazuru majumba ya Mwenyezi Mungu, utapata thawabu hizo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Imamu anasema faakthiru fiha, basi zidisheni sana minasalati wa dua, zidisheni sana kuswali ndani ya misikiti na kufanya dua mbalimbali ndani ya misikiti ambayo ni majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa tunamalizia ya kwamba almasjidu murabbiyul ajyali almu'mina, msikiti ndiyo sehemu ya kulea makundi mbalimbali ya waumini. Hawa waumini unaowaona mtaani kwako, hawa waumini unaowaona katika mji wako, wametengenezwa na misikiti. Sasa kwa nini uudharau msikiti? Kwa nini useme kwamba mimi siwezi? Kuna watu leo ndugu zangu wanaiachia laana misikiti. Mtu anasema ule msikiti ule siwezi kuingia kabisa, anaacha laana hiyo, kisa kwa sababu pengine amepishana maneno na kiongozi wa msikiti fulani. Kwa hivyo yeye anaacha laana kwamba hawezi kuingia msikitini. Yaani yeye anaona kana kwamba ule msikiti ni nyumba ya mtu fulani. Sasa leo watu hao wanaofanya hivyo hawatambui ya kwamba msikiti ndiyo sehemu ya kulea makundi mbalimbali ya waumini. Ndio maana leo hata serikali zetu, serikali ya nchi yetu inayatambua majumba haya, kwa sababu majumba haya yana mchango mkubwa sana wa kulea waumini wazuri na wananchi wazuri ambao watapenda amani na usalama katika maeneo yao. Ndio maana leo utakuta viongozi wengi wa serikali yetu wanaipa umuhimu majumba haya ya misikiti. Sasa wewe na mimi kama utambui umuhimu wa msikiti, tambua leo ya kwamba msikiti ni sehemu inayolea watu, tena watu ambao wanakuwa na imani zao nzuri, ambao watasababisha usalama utakuwepo katika maeneo tunayoishi, amani itakuwepo kwa sababu misikiti ipo. Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, man adma ila almasjidi asaba alkhisali thamaniya, atakayedumu kwenda kuswali msikitini atapata mambo 8 ambayo atayatumia yeye katika maisha yake. Jambo la kwanza ni ayatun muhkama, atapata na atasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani zikisomwa ndani ya msikiti. Sasa unajua, unafahamu thawabu ya kusikiliza Qur'an. Thawabu, kama unahitaji thawabu ya kusikiliza Qur'an, nenda kaswali msikitini, utaisikia Qur'an na wewe utapata thawabu. Nenda kaswali msikitini. Lakini jambo la pili, au faridhatun mustamala, au utapata faradhi na utajifunza jambo la wajibu la kufanya. Ukiwa msikitini utakutana na Waislamu wenzako unaowajua na usiowajua. Ukishakutana nao utafahamiana nao, mtajenga urafiki, mtajenga undugu, hatimaye mtakuwa nyinyi ni ndugu. Tayari umetengeneza jambo la wajibu zuri ambalo litakusaidia wewe katika maisha yako. Au sunnatun qaima, au utajifunza jambo la sunna zuri. Ndani ya msikiti kuna watu wanaswali ibada za sunna, wewe ukimtizama yule na wewe utakuwa na hamu ya kufanya ibada ile. Kwa hivyo nenda msikitini kaswali, nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo mengi ambayo tutayataja insha Allah masiku yajayo juu ya fadhila na ubora wa majumba haya ya ibada. Kwa hivyo leo ndugu zangu, tukiondoka hapa, Kama ilikuwa wewe tabia yako ni kuswalia nyumbani tu kila siku, badilika sasa, nenda kafanya ibada msikitini. Pale msikitini utajifunza mambo mengi, utachukua mambo mazuri ndani ya msikiti na hatimaye yatakusaidia wewe hapa duniani na kesho akhira. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'as salawat.